Na wapenzi, wewe kama uko mpya hapa, karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Kama leo mnavyoona nimeshaona picha nakuja kustyle hiki kitunguu changu. Yeah, of course mtu ukiona hivi tabu, okay? Lakini nitakuja kustyle hizi nywele, na hii hapa ni style ya kawaida ya watu wavivu kama mimi. Kama mnavyojua mimi sipendi vitu vingi, na kusema kweli sio kama eti mimi ni mtu wa kustyle nywele au wa kusuka nini, hapana. So wewe kama uko mvivu kama Bariki kama nini, siku zote unahitaji kuwa na kibanio kama cha hivi. Kibanio kama hiki cha kubana, ukibana nywele, ukiweka jeli kwa nywele zako, ya unahitaji kuwa na kibanio kama hiki, na vinauza tu kwenye maduka ya nywele, maduka ya urembo, unaweza kupata tu rahisi sana. Na kwenye internet viko kwenye AliExpress kwa mfano, kwa Wish, kama mtu anatumia hizo app, vipo hivi vibanio vya nywele, ni vizuri sana. Vinanisaidia mimi, huwa vinanisaidia sana, yaani nakuwa naonekana kama nimo na mimi, okay? Na utahitaji tu chanuo ya kuichana, na utahitaji jeri na mswaki. Okay, unahitaji jeri na mswaki ili kuja kulaza hizi nanili, hizi nini hizi. Hizi uvu nywele huu wa pembeni. Kwa hiyo unachukua jeli yako, unaanza kuchana hivi kwenda kama kwa mbele, unachana vizuri ili hizi nywele zote zilale na zionekane, na nywele zako zionekane vizuri, zionekane kama yani mtu atajua kama mtu yani umesuka hivi kawaida, okay? Unapaswa saa ingine mtu apashwe mbunifu, unajua hata kama uko mbunifu, unapashwa mbunifu. Yeah. Na of course unahitaji usuke nywele kama hizi. Mimi hizi nimesukwa na mamangu mkubwa, nimesukwa hizi nywele. So wewe hapo kama unaweza kujisuka ni sawa, kama unaweza kumwambia mtu akakusuka ni sawa tu, okay? Yeah, ngoja niingie kwenye kioo niangalie vizuri. So kama mnavyoona hivyo, na fanya hivi kidogo na mkono, usafishe vizuri kila sehemu. Yeah. Mimi sio mtu mzuri wa kuchana hizi huu nywele wa humu, lakini najitahidi. Unapaswa mtu ujifunze. Yeah, na nyingine unazichana hizi kwenda hivi juu. Yeah. Na ukimaliza unachukua kitambaa chako, kama una kitambaa unafunga ili ziweze kulala vizuri. Okay? Ziweze kulala vizuri sana. Na itakaa hivi, itakaa kama dakika 10 hivi nadhani. Yeah. Chukua kibanio chako ambacho tunakuja kubana nacho. Na of course sio kibanio lazima kiwe hiki, kuna vibanio vingi ambavyo huwa naona watu wanauza, ni vizuri sana. Yeah. So unachukua kibanio chako na kichana kama hivyo nilivyofanya, na kama una spray ya kung'arisha unaweza kupuliza kibanio chako ili king'ae. Yeah, kwa sababu kimekaa muda. Kwa hiyo napuliza hivi ili kimeremete. Unajua? So yeah. Unaona? Waka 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 waka. Okay, so kama unavyoona unachukua, tunasubiri nywele zetu zikauke. So nachukua kibanio changu na kitunguu. So hapa kuna nyuma na mbele. Hapa ni nyuma, hapa ni mbele. Na hii hapa baadaye tutakuja kuivutia. So nachukua hivi na anza kuweka, una balance kabisa kwenye vile vinanili hapa, unachomeka humo ndani. Usipochomeka vizuri kitakuja uwe barabarani kitoke. Okay, na itakuwa sio poa, itakuwa sio vizuri, okay? Na unahakikisha kimeshika vizuri kibanio chako. Na hapa tuna hii ya kuvuta, unavuta. Sijui umeona nilivyoweka. Yaani nimebana kwenye hivyo jinsi nilivyokuwa nimesuka, ndo nimebana huko kwenye nanili, ndo nimechomeka. Unaona kimeshika, hata upepo ukipuliza. Yeah. Kwa hiyo nenda ukaa kama dakika 15, alafu baadaye nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa nywele zetu, na ni rahisi sana, unaona? Hata kama uko mvivu, hata kama uwezi, hata kama sio style, sijui vitu gani, ni rahisi sana kujifanya uonekane vizuri. Sio tu lazima hata ukisuka hizi nywele saa nyingine unakuwa unataka kuvaa wigi, lakini saa nyingine kwa mfano kama kuna siku ambazo unakuwa sijisikii kuvaa mawigi, sijisikii labda kufunga kitambaa kichwani. So ukisuka kama hivi nywele za kawaida, unachukua kibanio chako. Sio lazima kibanio kiwe kibanio chochote kile ambacho vipo vibanio vingi unaweza ukaweka, yani inakuonyesha kama inakupa yani inakupa muonekano fulani mzuri, okay? Yani sio kama hivi nywele zako sio nzuri, lakini inakupa muonekano mzuri, una shine, una damsha, okay? Kwa hiyo ngoja tusubiri baada ya dakika 15 tukuje nionyeshe jinsi muonekano mzima, jinsi nywele zangu zilivyokuwa, okay? Yeah.
Kama mnavyoona nimeshamaliza nywele zangu tumeshalala, kama mnavyoona tumelala vizuri, na yeah, mimi naona nimependeza. Au mnasemaje? Mimi naona nimependeza, nimedamshi. Yaani mtu unapendeza tu kwa vitu vidogo sana. Uhitaji sijui kwenda kusuka, sijui kufanya nini kama una pesa. Usijilazimishe kujiwekea gharama ambazo hauna. Nenda ununue kibanio chako cha kawaida ambacho utakuwa unatumia almost miaka hadi sijui hadi miaka mingapi, hadi 5. Hiki kimekuwa nacho miaka 2, okay? Una kispray tu na nili na spray kinang'aa, unakichana vizuri, unakitengeneza vizuri kama unavyoona hapo, na unasuka hizi nywele zako tu kama kawaida. Unaweza kwenda nazo kwenye harusi, unaweza kwenda nazo kwenye sherehe, kwenye date, kwenye nini, kila kitu kinawezekana, okay? Kwa hiyo fanya hivi tu kama wewe ni mvivu kama Bariki, itakusaidia sana. Weka lipstick yako nzuri, vaa eyeliner zako nzuri, damshu, utapendeza nakwambia, okay? Utapendeza. Kwa hiyo sio lazima mtu uwe na mapesa mengi kupendeza, ni kwamba jinsi unavyojistyle, jinsi unavyojiweka mwenyewe, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, na usisahau kutoa maoni yako hapo chini. Na kingine naomba niwaambie, nikuonyeshe kwa mfano kama hiki kibanio, kwa sababu mimi sina duka, sina nini, mtu ukiniuza utakipata wapi? Mimi kazi yangu ni kuonyesha na unakitafuta, okay? Siku nikiamua kufungua duka nitakuja kuambia, sijui kama nitaweza, nitakuja kuambia ni okay, lakini kwa sasa hivi mimi nakuonyesha na wewe unatafuta, okay? Kwa hiyo hivi vibanio nadhani Kariakoo vitakuwepo kwenye maduka yote ya urembo, vitakuwepo, na sio lazima tu hivi, kuna vibanio vya aina nyingi nyingi sana ambavyo mtu anaweza kudesign kwenye nywele zako, kwenye kakitunguu kako kama ka kwangu ni rahisi sana, okay? Yeah, ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usisahau kusubscribe hapo chini kabla hujaondoka na kulike hii video pia na kushare na wenzako, sawa? Okay? Tuonane kwenye video nyingine. Bye.